Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wa taysir wa taghluqu biha 'anna abwab ash-sharri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ba'du, ama ndugu zangu watazamaji, ama ndugu zetu watazamaji wa TV yetu, TV An-Nur, leo tena tunakutana katika kukumbushana yale ambayo yatatufaa katika maisha yetu haya ya dunia bila ya kumudhi muumba wetu, kwa maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akawa ni miongoni mwa mambo yatakayotusababisha pia sisi baadaye kukutana na Mola wetu hali ya kuwa yeye yuko radhi na sisi, na sisi tuko radhi naye kama Mola wetu kwa kile ambacho atatupa. Lakini hatuwezi kufika hapo ila mpaka kila mmoja wetu atakapotambua jukumu lake mwenyewe binafsi kwa yeye mwenyewe, ama jukumu lake kati yake yeye na Mola wake, ama jukumu lake kati yake yeye na viumbe wenzake, kwa maana ya wanadamu, kwa maana ya wanyama, kwa maana ya mimea. Anatakiwa atambue mwanadamu nini jukumu lake kwake yeye, nini jukumu lake kwa Mola wake, nini jukumu lake kati yake na wanadamu wenzie, ama na viumbe wengine kama hao ambao tumewataja na wengineo pia kadhalika. Ama leo tutahusiana juu ya jambo ambalo kwa kipindi ambacho tunacho, watu wasipokuwa waangalifu wataingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wataingia katika hasara ya yale wanayoyafanya. Maana kuna neno hasira na kuna neno hasara. Maneno mawili yanafanana tu spelling, lakini maana ni tofauti. Neno hasira na neno hasara ni neno tofauti kabisa. Kwa hiyo inshallah katika vitu tunataka kuambizana leo ama tunataka kukumbushana leo ni miongoni mwa mambo ambayo yatawahusu. Inaweza kuwa wakurugenzi kwenye makampuni fulani au kwenye taasisi tofauti, yaweza kuwa viongozi wa kisiasa pengine katika level tofauti, yaweza kuwa viongozi wa kidini kwenye level tofauti pia. Inaweza kuwa level ya mtaa au msikiti au pengine kata, hivyo yani kulingana na pale ambapo mtu yupo. Jambo gani ambalo tunakusudia? Tunataka kukumbushana juu ya wanafiki wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifanya mambo mengi, lakini moja katika mambo walifanya ni kumkubali Mtume kiuongo uongo, kumkubali Mtume kwa kuzugazuga. Wanakuwa naye lakini kwa manufaa yao ya kidunia. Lazima Mtume akisimama kwenye ule msimamo wake wa kiuongozi kwamba this time jambo hili ndio linatakiwa, kama hilo jambo halina manufaa na wao kidunia, basi hapo hapo Mtume tena anakuwa hawafai, hawamtaki tena Mtume. Ilifikia wakati Mtume katika Baitul Mal anaweza akaamua kwamba sasa tukawasaidia wajane, sasa tukawasaidia yatima, lakini sasa tukawasaidia watu wenye mazingira magumu, lakini sasa tunaweza kufanya jambo hili mtaani. Inaweza kuwa hata kusafisha njia pengine, inaweza kuwa hata kuboresha vituo vya watoto kusomea vya kielimu. Lakini wako watu wanaweza kusaidiwa nguo, pengine mtu akaonekana na hali ngumu, hana pesa, hana nini. Sasa watu wanafurahia wakipewa. But ikifikia wakati sasa Mtume anataka kufanya jambo la sampuli nyingine, ikawa wao hawakupewa, au ama anataka kuwapa watu wa aina nyingine, Mtu yeye hapewi tena, basi mtume kwake anakuwa hafai kwa wakati huo. Anasema Allah tabaraka wa taala katika surati Tauba, kama sikosei aya ya 58 hivi, anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtanabaisha juu ya wale wanafiki. Anasema wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in utu minha radu wa in lam yutau minha idha hum yaskhatun. Anasema Mtume, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, miongoni mwao hao ukiachana nao tu wanakusema vibaya kuhusiana na mambo ya sadaka. Kwa nini wanakusema vibaya? Anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia Mtume Muhammad, miongoni mwao hao wanakusema vibaya kwa kutokana na mambo ya sadaka. Fa in utu minha radhu, ikiwa imefikia wakati wao ndo wamepata mgao katika mali pengine, kwa mfano kitaifa sisi wa Tanzania tunaweza tukasema labda pengine BOT inaweza ikawa ina fungu la msaada fulani kwa watu wa aina fulani, wakabadili baada ya muda fulani wakawa wanatoa fungu fulani msaada kwa watu wa aina nyingine. Sasa ikitokea watu wamebadilishwa kwamba wanaopewa labda sasa hivi wanapewa watu wasioona, ikatokea watu wenye ulemavu wa ngozi waanze kuisema serikali vibaya kwa sababu mwaka huu hawakupewa wao, itokee vitu vya sampulio. Kwa hiyo Mungu anamwambia Mtume, fa in utu minha radu, ikiwa wakipewa wao basi wanakuwa radhi kwamba wewe sasa ndo mtume wa sawa sawa, wewe mtu unakubalika, wewe ndo mtu kweli mwadilifu, wewe unajua, wewe ndo hivi, lakini kwa sababu mgao umepita kwao. Anasema wa in lam yutau minha, ikiwa imetokea mgao haukupita kwao, hawakupewa wao, idha hum yaskhasun, yani idhahum automatically fact pale pale, yani soon, bila ya kupoteza muda, hapo hapo wanabadilika, wanakuwa watu kinyume chake, wabaya. Wale wale ambao walikusifu wakakukubali wakakupongeza wakaona wewe ndo mtu ndo kiongozi mwadilifu wa kisawasawa, eti tu kwa kuwa ulipita kwao mgao. Ikifikia sasa wewe unaamua kubeba jukumu la kusaidia watu wa aina nyingine, idhahum yaskhatun, hapo hapo wanabadilika. Wewe unakuwa tena sio mzuri, wanakusema vibaya, ufai. Wewe tena unakuwa sio mwadilifu, wewe sio mtu wa kuangalia tena watu wa chini, na pengine wanaweza kusema si mtume kabisa. Sasa Allah tabaraka wa taala anamtanabaisha mtume atambue kwamba wako watu wa sampuli hiyo ambao wao wakifikiwa na neema wanaukubali uongozi, lakini ikifikia uongozi sasa hauna zile neema za kwamba kumkabidhi mtu mkononi, wasi wao wanageuka kwamba wewe si mtume tena, hufai. Sasa uongozi ama kiongozi kwa kawaida huwa anaangalia jambo ambalo lina manufaa kwa jamii kiujumla wake, na anaangalia manufaa yale ambayo wakati mwingine sio lazima yawe ya kukamata mkononi, kwa sababu kuna vitu hata wataalamu wanasema kuna hizi faida zipo tangible na intangible. Kuna faida zinaweza kushikika na kuna faida zingine sio za kushikika. Kwa mfano mtu kuheshimika, hakuna heshima inayoweza kushikwa mkononi. Heshima ni kitu kipo tu kulingana na hali ambayo mtu anayo. Sasa kulingana na mazingira haya, na mtume anajua aliyesema kumwambia yeye ni Mungu, kwamba wako watu wanakukubali wakipata pesa ama wakipata msaada wao, lakini zama za kuwa wewe utawatazama watu wengine, watu hao wewe unageuka kuwa mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata kusema, akasema taisa abdu dinari wa dirham wal qatifa. Akasema ameangamia mja, ameangamia mtumwa wa pesa, ameangamia mtu mtumwa wa pesa, ameangamia mtumwa wa zawadi. Alitumia neno mtumwa kwa maana ya yule mtu ambaye zama atakapopewa pesa ama zama atakapopewa zawadi fulani, basi anasahau hata utu wake kusimamia, anasahau kusimamia hata heshima yake pia kadhalika. Vile vile yuko tayari kuharibu heshima yake, pengine kuharibu hata heshima ya taifa analoishi. Yuko tayari hata baadhi ya watu wengine ikiwezekana waangamie, maadamu yeye atapata kitu, kulikoni kusimamia watu kukaa katika njia iliyokuwa sawa sawa. Ndo akasema Mtume taisa abdu dinari wa dananiri, ama wadirhami wal qatifa fa in uti radhi, ikiwa wamepewa watu hao basi wanakuwa radhi, wanakuwa sawa sawa kabisa. Wa in lam yuta lam yurdha au lam yardhi, kwamba kama hawakupewa watu hao basi wao wanakuwa hawako radhi na mtu ama na kiongozi wao huyo. Sasa hii hadithi na hii aya hadithi aya hii alisema Mungu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi alisema Mtume kuwaambia maswahaba kwa sababu anajua wao wanaubeba umma baada yake. Lakini ukiangalia hii ishu inawahusu watu wote popote pale walipo. Unaweza wewe ukawa kiongozi wa dini pengine msikitini ama ndo shekhe wa kata, wakaja watu wanakusudia kuwasaidia waumini vitu fulani, basi wale watu watakaopata huo msaada kwa safari hii, ikija mara nyingine ukawapa watu wengine, ujue wazi kwamba wale uliowaacha miongoni mwao ambao imani zao si kamili watakugensti na kukusema vibaya. Sasa hilo lisikutishe kwamba ni hao watu wapo kwenye kesi ya uongozi, ni hilo jambo lipo, halifutiki. Maana yake unaweza kuwa pengine mhasibu kwenye kampuni fulani, kuna watu wanaweza kuanza kulipwa mishahara mwanzo, wengine wakalipwa kwa awamu inayofuata. Pengine ukambadilisha yule aliyolipwa mwanzo mwezi uliopita akawa awamu ya pili kwa mwezi huu, basi hata kusema vibaya tu vyovyote. Unaweza kuwa diwani, unaweza kuwa hata rais wa kitaifa pia vile vile. Umewahi kufanya mambo ambayo watu walinufaika kupata pesa kwa haraka ama kwa namna fulani ya kukamata mkononi, lakini ukatazama jambo la msingi kwa wakati uliopo sasa hivi, nitajenga kituo cha afya. Wako watu kwa sababu tu hakukamata pesa mkononi, wewe tayari unaonekana ni mtu ambaye hujafanya jambo la msingi, kwa hiyo anakusema tofauti, anakusema vibaya. Hii kitu unatakiwa ujue wewe kama kiongozi. Mmoja katika washauri wa mambo ya kiuchumi duniani anaitwa Robert T. Kiyosaki. Ana vitabu vingi, miongoni mwa vitabu ana kitabu Cash Flow Quadrant, ana kitabu Business School. Lakini ukiangalia kwenye Cash Flow Quadrant, katika vitu ambavyo amezingatia pamoja na money control katika somo lake alilosomesha mle ndani, ni kwamba lazima watu wazingatie time, lazima wazingatie vitu vya msingi kwa ajili ya kuiendesha kampuni ikakua. Lazima ifikie wakati wafanye comparison ya wao na makampuni mengine, kitu gani wao wakifanya wanaweza kuivutia jamii zaidi. Kuna vitu lazima wajizuie navyo, vikiwemo matumizi yasiyokuwa rasmi. Basi na haya wanasoma makeshia, wahasibu wanasoma, lakini pia ni kozi ambazo zinasomwa hata na baadhi ya wakurugenzi katika maeneo fulani fulani kwa ajili ya kuweza kuziendesha kampuni na taasisi kwa ajili ya kuzifanya zifike pahala ambapo panahitajika. Kwa hiyo ndugu yangu kiongozi, wherever you are, utakapokuwa, kama ni mtaani, kama ni msikitini, kama ni taifa, kama ni serikali, kama ni dini, unatakiwa ujue wazi kwamba kusemwa maadamu kuna mtu hakupata kitu kupitia mikononi mwako ni jambo la kawaida, ni jambo lipo. Unachotakiwa kutazama kama kiongozi nini cha msingi, kwa sababu alwilayatu amana, uongozi ni amana. Utaulizwa kwa hicho ulichoongoza, utaulizwa kwa matakwa ya watu, utaulizwa kwa mujibu wa ishu usahihi wake ulivyo. Kwa hiyo inshallah kuwa makini na hiki ambacho tumeambizana hivi leo, ndugu yangu kiongozi, popote, hata kama ni baba wa kifamilia pia unaweza leo ukampa zawadi mtoto huyu, kesho ukambadilishia ukampa kingine, pia akakulaumu kwa sababu hakupata yeye. Unachotakiwa kukaa na kuangalia nini jambo la usahihi linatakiwa kufanyika. Ni ndugu yenu mimi Khamis Pesa Mbili. Leo niko tena katika TV yetu pendwa ambayo inawajali katika mazingira ya kuhakikisha mnanufaika duniani pamoja na kesho akhira, TV Nur. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.